Kibondo mna migogoro ya utendaji, hamuelewani, viongozi wakuu nao mmegawanyika, mnaishi kwa makundi, mnapelekea pia hata walioko chini kutofanya kazi yao vizuri. Kwa wilaya kama kiongozi mkuu, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, mbunge, madiwani, hamjakaa vizuri. Mnatakiwa mrekebishe mienendo yenu ili mfanye kazi za watu, na nyie mmepewa dhamana ya kuwatumikia watu. Lazima kwanza mjiunganishe, mzungumze lugha moja ili muwatumikie wana Kibondo. Mkianza kugawana gawana huku juu kwa matamanio yenu, hayo sio maelekezo ya serikali. Mnatakiwa mbadilike, na tutakapoona kwamba mbadiliki, hatutasita kuchukua hatua. Nyie viongozi wakuu lazima mfanye kazi kwa maslahi ya wana Kibondo na sio vinginevyo. Serikali hii ina msimamo wake katika kufanya kazi. Serikali hii inasimamia maslahi ya wananchi. Serikali hii imeunda, imewapa dhamana viongozi mbalimbali ili msimamie maslahi ya wananchi. Kwa nawasihi mbadilike, na mkuu wa wilaya usimamie mahusiano yanakuwepo kati yako wewe na mbunge, madiwani, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri. Na mnapofanya hilo mjue kwamba mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mnapofanya hayo mjue kwamba mnakipa nafasi chama kuja kueleza mafanikio yake, na mkigombana mnatengeneza mazingira ya chama kushindwa kuja kujieleza mafanikio yake. Serikali haitawapa nafasi ya migogoro mlionayo ndani kuendelea ili chama kianguke, ili wananchi wasipate huduma.
Waziri Mkuu amechukua hatua hiyo leo wakati akizungumza na watumishi wa Halmashauri ya Wilaya Kibondo kwenye ukumbi wa halmashauri hiyo akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Kigoma, na kuwataka watendaji wa halmashauri hiyo kumaliza haraka migogoro yao ya kiutendaji inayowakabili. Mbali na fedha za makusanyo ya kodi, Waziri Mkuu amesema matumizi ya fedha mbalimbali zinazopelekwa na serikali katika halmashauri hiyo hairidhishi.
Ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri hii ni zero. Na wao wanasema wakusanyaji ni watatu tu, unao watatu wasibu waliosomea sana na watatu wachache wa kawaida. Watendaji wa kata hawatumiki, watendaji wa vijiji hawatumiki. Na kumbe kwenye halmashauri yenu mnakusanya, lakini hamziingizi kwenye mfumo. Mkuu wa wilaya, hawa watakapokuwa wanatoa ushahidi huu wasinyanyasike na mtu yeyote, wawe huru kusema, vinginevyo tutawafukuza kazi wao. Lakini kwa sasa mweka hazina atakuwa na rasi kwanza, akiwa pembeni mpaka tushughulie haya yote haya yaliyozungumzwa na yaliyo kwenye makaratasi. Wakati watendaji wa kata wanaitwa, asije akawa kuwa mna monitor mmoja mmoja, alafu mnamtuhumu na mnamtisha kutoka aliko. Mtendaji wa kata afanye vizuri, atoe ushahidi wake, aeleze makusanyo yake, na makusanyo haya ni kwa ajili ya halmashauri, lakini hayasomeki kwenye mifumo, na nyinyi mnasema mfumo unasoma, na anayesema asiaondoke leo kwenda kuhangaika kwenye mifumo anaingiza ingiza, akae pembeni, rasi atashughulika naye, na wewe simamia process inakwenda vizuri, na hakikisha watendaji wetu wa kata wasinyanyaswe kwa lolote, watoe ushahidi wao, na wewe tumekupa mamlaka kusimamia kila kitu huku ndani pamoja na upatikanaji wa fedha. Naamini utafanya vizuri.
Waziri Mkuu amesema uaminifu na uadilifu ni jambo ambalo linapaswa kupewa kipaumbele na watumishi wa umma. Hivyo amewataka watumishi hao wasijiingize kwenye mambo ambayo hayana tija katika utumishi wao. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amelifunga soko la wakimbizi na wananchi lililoanzishwa nje ya kambi ya Nduta iliyopo wilayani Kibondo mkoani Kigoma, ambapo hatua hiyo imekuja baada ya soko hilo kubainika kuwa chanzo cha wakimbizi kutoka nje ya kambi kiholela na kushiriki katika kufanya matukio ya kiharifu.
Juzi hapa kumefanya jambo hapa, tukisema la makusudi watu wanaanza kulalamika. Mmeleta sare za kijeshi.
Makontena yameingia pale na sare za kijeshi, alafu wanasema tulikosea kuleta. Mmepaki wenyewe, mmepakia wenyewe, mmeingia kwenye documentation wenyewe, linakwenda Tanzania, linakwenda mpaka Nduta na mnazisambaza, alafu wanasema tumekosea. Hivyo inaeleweka? Mmegawa kwa wale wakimbizi 1359 wamepewa zile nguo. Lakini kama haitoshi, mmepeleka kambi nyingine, yani mmeondoa pale, mnajua nguo za jeshi, lakini bado zimebebwa mpaka Mtendeli. Yaani zimegawa sare kwa 622. Lakini mkaleta na Kibondo huku tena kuja kutuchanganya, mmeleta sare 399. Bwana, atakayeonekana sare hizi, niwapongeze kamati ya ulinzi wa usalama, mmefanya jitihada mkoa na wilaya, mmefanya msako, sare zimerudi, zingine bado ziko mtaani. Atakayeonekana amevaa sare ya jeshi na sio mwanajeshi, huyo ni wa kumkamata tu. Narudia tena, atakayekamatwa na sare hizi, hata kama umeiba sare ya majeshi ya Tanzania na wewe sio askari, umevaa sare ya jeshi lolote ikiwemo na hizi zilizoletwa na UNHCR, utakamatwa na tutakufunga mpaka tutakusahau.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaendelea na ziara yake mkoani Kigoma kwa siku 4 yenye lengo la kukagua miradi inayofanywa na serikali huku akihamasisha kilimo cha zao la mchikichi mkoani humo.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu. Na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.